Sasa hivi tunaendelea na upandaji. Waliwahi kuja wakatuelimisha kwamba tutakuja kuwaelimisha, na sasa wamekuja wanatuonyeshea kimatendo wanavyokatia kiutaalamu na uwekaji wa mbolea. Na sasa sisi hapa Kitianga tumehamasika, na sasa tutaendelea na upandaji huo, na tunaomba wawe na moyo kama huo kututembelea. Sisi tulikuwa hatujui hivyo, sasa hivi tumeanza kuelewa na tayari tumepata mbegu ya kwenda kupanda shamba darasa.
Shukrani sana jamani, tunashukuru sana kwa SEEDCO kutufikia katika mji huu wa Balangdalalu. Kwanza nitoe pongezi sana kubwa sana. Ametuletea elimu nzuri sana juu ya upandaji huu wa kisasa ambaye tunapanda kwa kamba, ambaye mnatutazama hapa, tunaona tunapanda kwa kamba imenyoka vizuri.
Naam.
Alafu tunatia mbolea, tunaweka moja moja. Kwa hiyo wana Balangdalalu, tunashukuru sana, tumepokea kwa moyo mmoja na elimu hii ni nzuri sana, nadhani itakuwa manufaa makubwa sana. Kwa hiyo mimi napongeza sana SEEDCO kutufika katika mji wa Balangdalalu. Kwa hiyo popote pale tulipo, tutakaposikia sauti hii, basi tutumie mbegu hii nzuri ya SEEDCO. Kuna chapa ya tumbili hapa. Kwa hiyo tunapanda tumbili na kuna simba na pundamilia. Kwa hiyo wote hizi mbegu ni bora. Kwa hiyo tujitahidi sana kutumia mbegu hizi nzuri yenye manufaa na zinakomaa kwa haraka sana. Kwa hiyo nitoe shukrani za dhati juu ya kufikia huu wa SEEDCO. SEEDCO oye!
SEEDCO juu, Tumbili juu, Simba juu, Pundamilia juu.
SEEDCO juu!
Safi jamani, hao ni vijana wa Balangda ambao ndio wamepanda shamba hili safi kabisa, shamba darasa ndani ya kijiji chetu hiki cha Balangda.
Hao ni wana Balangda.
Hao ndio wenyewe hao. Ndio wenyewe vijana wa kazi kwa umoja wao. Safi sana. Yangu ya Minja Kilimo. Mimi ni bwana shamba wako Minja Kilimo, na hapa niko katika kijiji cha Balangda ndani ya kata ya Balangda wilaya ya Hanang. Tunaendelea kukuletea matukio mbalimbali yanayojiri ndani ya wilaya ya Hanang kuhusiana na upandaji wa mbegu bora kutoka SEEDCO. Na hili ni moja ya shamba darasa letu. Katika shamba darasa hili tutapanda mbegu za aina tatu. Tutapanda Simba 657, lakini tutapanda Tumbili 419, na mbegu ya tatu tutapanda Pundamilia 555. Hizi ni mbegu ambazo zitapandwa hapa. Sasa nikupitishe kidogo kwenye sifa za mbegu hizi. Tukianza na Pundamilia 555, hii ni mbegu yetu mpya na ni mbegu ambayo inakomaa kwa muda mfupi, ndani ya siku 120 mpaka 125 mbegu hii inakuwa iko tayari kabisa, na endapo itahudumiwa vizuri kama ambavyo tutahudumia shamba darasa hili, ukapanda kwa mbolea kama kinachoendelea, unaweza ukaona tunapanda na mbolea, na mbolea tunayoitumia hapa ni chapameli kutoka kampuni ya Yara DAP, ndio tunayoipandia. Endapo utafanya hivyo ukakuzia urea mahindi haya kwa muda wa mwezi mmoja, na baada ya hapo kabla hayajachanua ukarudia urea kwa mara nyingine, uzalishaji wa mbegu hii Pundamilia 555 ni kati ya gunia 37 mpaka 42, 37 mpaka 42 kwenye ekari moja pekee. Mkulima, unataka nini tena? Chagua mbegu bora kutoka SEEDCO, chagua 555 Pundamilia. Ni mbegu inayovumilia ukame, ni mbegu inayostahimili shida na ni mbegu inayofanya vizuri sana. Lakini mbegu ya pili tulionayo, tutapanda mnyama Simba. Simba 657 ni mbegu yetu mpya na ni mbegu inayokomaa kwa muda wa kati pia. Hii ndani ya siku 134 mpaka 141 mbegu hii inakuwa iko tayari kabisa, inakuwa imekomaa. Na mapato yake yakoje sasa? Panda Simba kwenye ekari moja ukaihudumia kama ambavyo inapaswa kuhudumiwa kwa maana ya upande wa lishe, lakini ukadhibiti magugu kwa wakati na ukadhibiti wadudu waharibifu. Mbegu hii ina uwezo wa kukupa kati ya gunia 40 mpaka 45.
Umenisikia hapo mkulima, gunia 40 mpaka 45 kwenye ekari moja tu. Ni mbegu ambayo inafanya vizuri sana, ni mbegu ambayo kwenye mzani ni nzito sana, lakini ni mbegu ambayo haipotezi kijani chake mpaka inafikia kukomaa, mahindi bado ni kijani kibichi. Una uwezo wa kulisha mifugo yako na ikapata malisho yenye virutubishi vyote. Unataka nini tena mkulima? Chapa Simba 657, siku 134 mpaka 141. Na mbegu ya mwisho tutakayoipanda katika shamba hili, tumbili. Tunaye mnyama tumbili, tumbili 419. Ni mbegu inayokomaa kwa muda mfupi sana, ndani ya siku 75 peke yake, miezi miwili na nusu, ikizidi sana ni siku 90, mbegu hii inakuwa iko tayari. Na ni mbegu ambayo ni muda mfupi, lakini ina kipato kikubwa sana. 19, na utaihudumia vizuri, ina uwezo wa kukupa zaidi ya gunia 40. Ni kati ya gunia 40 mpaka 48. Mbegu hii ina uwezo kutoa. Ni mbegu inayostahimili ukame sana, maeneo ya Dodoma, maeneo ya Singida, Tabora, Shinyanga, maeneo yote yenye mvua chache. Mbegu hii ni mkombozi kwenu, inafanya vizuri sana, na kama patakuwa na mvua za wastani inafanya vizuri zaidi. Na ambacho ninakusihi mkulima, endelee kufuatilia Minja Kilimo, tuendelee kukupa update za hapa na pale kuhusiana na kilimo cha mahindi. Na wakulima wa kata ya Balangda na wilaya ya Hanang' wameamua mwaka huu hawataki kufanya makosa, wanafata kanuni zote bora za kilimo kwa mwongozo kutoka kwa bwana shamba wa Seedco Tanzania ambaye ni Minja Kilimo. Na mkulima huyu, shamba hili kama unavyoweza kuliona ni ekari 2, ni shamba lenye ukubwa wa ekari 2. Tunaweka shamba letu darasa mbele, lakini huko kwingine nako anapanda kama ambavyo tunafanya katika shamba darasa hili. Ameamua mwaka huu afanye kitaalamu kabisa. Ninakusii, kama bado hujapata mbegu yako kutoka Seedco, nenda kwenye maduka ya pembejeo sasa ujipatie mbegu hizi bora kabisa ambazo kwa hakika zitakupa matokeo mazuri. Minja Kilimo tunasema kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani.